Bwana Shetani, umekuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mechi ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia. Una lipi la kuzungumza kabla mchezo huu? Na bila shaka wewe mwenyewe jana umepata maumivu kule Lubumbashi nchini Kongo, lakini leo umekuja kwa watani zako Simba Sports Club.
Ya, ni kweli. Lakini kabla sija speak man, nataka niseme kwamba kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, kikubwa sana, inabidi kiongoze kundi. Sio kama mmenielewa? Yanga sisi kuna vitu tumefanyiwa. Hivyo sasa nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, kikosi cha Yanga chote kiwe kwenye basi, kipeleke kwa bulldozer Mwamposa, waende kwa kiombee maombi. Mwamposa kila mchezaji mwekee mkono na yale mafuta ya upako wayapake wakina Aziz Ki waoge tena, Aziz Ki ndio waweke kwenye mapua, kwenye mapachupachu, ule mguu wameroga ule wa Aziz Ki, waogeuki vizuri, au wakipeleke kwa maustazi wakisomee dua. Kuna dua moja inaitwa Rukia, itoe yote mikosi. Yanga sio mpira wetu, tumerogwa. Yanga sasa hivi ina pointi moja, mechi ngapi? Tatu, klabu bingwa. Aziz Ki pale roundabout kuna uchi, wachezaji wakubwa. Tumerogwa, tumepigwa puta, tumerogwa chooni, tumerogewa chooni Yanga.
Ina maana umelogwa.
Yanga sasa hivi kuna dakika zake tuna nani moja, pointi moja. Narudieni tena, naomba uongozi wa Yanga, kikosi cha Yanga kibebwe kiwe kwenye basi kipelekwe kule nani wapi huko nani wapi huko Temboni kwa Richard Mwacha kwenye machi ya Chemchema. Sisi tunakamata, yani Yanga inabidi kamate namba hii, namba moja. Sio umenielewa?
Wajidu
Tulia.
Mwenzako anasema usajili wa wachezaji wengine wapya na wazee wale wafukuze.
No, Yanga wachezaji wote wako sawa, ni wazuri, lakini tumerogewa chooni. Wewe unaona Aziz Ki mchezaji, hakuna namba 10 duniani kama Aziz Ki, lakini kwa kuwa wametupuliza sasa hivi ageuki vizuri. Oh, Amisa Amisa. Hakuna kitu kama hicho. Narudieni tena, naomba uongozi wa Yanga, kikosi cha Yanga chote kiwe kwenye basi kawe kwa bulldozer Mwamposa tena, Aziz Ki ndo aogelee yale mafuta, alafu achukue kile kichuviko cha mafuta Aziz Ki akinywe huku anaomba, naomba basi Hamisa atoke moyoni, ule uzuri uzuri usiufikirie, ili ageuke. Wameturogea chooni koro. Yani Yanga sasa hivi haya kwenye ligi namba 2.
Wewe unaongeaje na mateja?
Wametupuliza mwanangu, tumepulizwa.
Wewe unaongeaje na mateja?
Leo watani zako Simba, mchezo wao unauonaje?
Simba kwa kuwa anacheza kimataifa namuombea, lakini ana nani pale? Simba sasa hivi ni mtu wa kujifunga au kupata matokeo kwa penalty. Anateba sawa, pale kuna nani la pale kuna nani huyu hapa nani huyu Shamaloni sawa, lakini sasa wanajifunga, wanauoga uoga. Simba leo kaka akiangalia vibaya atajifunga. Simba mwaka huu asipochukua kombe la shirikishi, sasa hivi wote mteremko sasa Maredi ana timu. Simba asipochukua kombe la nani la shirikishi mwaka huu atachukua tena. Na leo Simba atajifunga kama kawaida yao.
Wewe mzee wa kujidunga masindano.
Unasemaje watajifunga? Kama wasipojifunga unaweka hadi gani?
Nakwambia hivi, wanimwagia alikasusi kwenye sikio, alikasusi ya moto aweke huko, achukue na penseli wachokonoi na serikali asiingilie.
Wewe unajidunga.
Leo Simba anajifunga.
Wewe teja.
Shamaloni mwenyewe ndo atapiga mpira kwa kipa kwenye nyavu.
Wewe teja unajidunga masindano.
Leo anajifunga. Hey, kama kawa kama kadawi, nimekuja kuangalia pira biriani.
Wazee wa matikiti, wazee wa matikiti hao.
Leo washabiki wa Simba wote leo mnajifunga kama kawaida. Shamaloni pale anapiga goli najifunga. Wazee wa kujifunga, wazee wa penalti. Leo mwanangu, ila mwanangu Yanga sio nimekuaje mwanangu. Yaani mimi naumia unajua. Yanga inaniumiza ndugu mwandishi wa habari mwanangu. Kikosi cha Yanga nimekisajili bilioni 30. Aziz Ki kwa wiki nampa milioni 300. Kikosi cha Yanga ni kizuri lakini wametupulizia chooni. Narudieni tena, naomba uongozi wa Yanga, kikosi cha Yanga wakipeleke kwa maustazi tena nani Shekishki. Yeye ndo akamate mguu Aziz Ki huko anauombea ile dua Ashura ile. Na Mazinge naye awepo, tuombeeni dua, watutoeni ule uchawi wameturoga. Yanga kubwa. Sisi sasa hivi kwenye ligi. Tabora anatupiga goli 3. Azam, alafu Al Hilal. Tufanyia mambo yale.
Nimekushona kimoja.
Ina maana leo unasema Simba ataweza kushinda goli?
Sijui Simba itakuwaje. Mimi Simba mimi sijui. Ila Simba sasa hivi wanaelewana, ila tatizo sasa hao wanajifunga. Wanajifunga.
Kwa nini mmelogwa na nani?
Mimi sijui, mimi sijaona mchawi, lakini kwa Yanga ilivyo kubwa huu ni uchawi, tumerogwa. Yanga sasa hivi na kwa kuwa hivi mwanangu hivi tumerogwa. Narudiani tena, kikosi cha Yanga kiwe kwenye basi kawe. Mwamposa akiwawekea mkono tena Aziz Ki mguu mkono Mwamposa ukamate mguu wa Aziz Ki. Tena Aziz Ki achukue yale mafuta anywe huko, anasema Hamisa nitoke kwenye moyo. Hamisa tena. Tumerogwa. Aligeuka, anageuka hivi hivi. Yanga kubwa mwanangu. Ladies and gentlemen.
Niko huko na shabiki yako wa Simba hapa. Vipi? Unaona shetani hapa?
Salama bali. Kwema.
Shetani unamuona?
Nimeona adui.
Una lipi la kumwambia?
Simba tunashinda kuanzia goli 2. Sina maneno mengi.
Goli mbili.
Kuanzia goli 2.
Kwa nini goli mbili?
Sinaona.
Shaona mimi rohoni.
Waarabu ana hasira.
Waarabu nimeona jinsi wanavyocheza, wanaruhusu magoli. Kwenye ligi yao mechi 10 wameshinda 5, wamesare 3, wamefungwa 2, wamefunga goli 13, wameruhusu goli 6, wanamtaji goli 7, wana alama 17, wako wa 6 kwenye ligi. Mechi 2 za shirikisho wameruhusu goli 4. Wanavyoshambulia kuna wakati wanajisahau kurudi kuziba mianya hizo space. Kwa hiyo timu pinzani rahisi mabeki wao kufanya overlapping na viungo washambuliaji kuweza kuwafunga. Kipindi cha kwanza Simba tutafunga goli 1, kipindi cha pili goli 1, goli 2.
Shetani anasema nyinyi mna kawaida ya kujifunga funga, leo mtajifunga tena.
Na kwa nini tujifunge funge? Hiyo ndio swali, kwa nini tujifunge funge? Maana yake tunacheza na timu ambayo inafanya inashambulia pia.
Shetani vipi?
Naam.
Anasema anashinda goli 2.
Mimi najua sasa hivi tuongee kisoka. Simba sasa hivi wamejitafuta, wanaanza kujipata. Sio kama umenielewa? Simba mwaka huu narudia tena. Yani timu zilizoshindwa kule, hamna timu za Zamalek mbovu. Simba asipochukua kombe la shirikishi mwaka huu, basi Simba ndo baba, ndo giant. Ila sasa wanajifunga funga. Shamaroni aone anapiga kwenye nyavu. Oya, leo mwambieni Shamaroni aangalie vizuri, mnajifunga funga ila za mama msitaki.
Mimi naomba tu niwatangazie wananchi, mwaka huu Yanga waendi robo finali. Tunza hiyo clip, kata sambaza nchi nzima. Yanga waendi robo finali, mwisho wao kwenye makundi. Wewe utaona.
Kaka, mimi unavyoniona nina wiki mbili nashinda makanisani miskini na kuombea Dube. Mungu mtoeni uchawi. Sasa akafunguliwa. Yanga naingia robo finali klabu bingwa. Nisipoingia naomba wanichune ngozi hadharani mbele ya mamangu mzazi na serikali yasingilie, naingia robo. Hii ndo timu ya engineer baba GSM. Simba ndo aingii kudadadeki. Simba kudadeki, mnajifunga funga. Kikosi chenu ni kizuri lakini pale mnajifunga funga.
Yanga akiingia robo finali, shetani nampa milioni 1.
Unampa?
Milioni 1.
Shetani unapewa milioni 1.
Tuwekeani hadi. Huyu hapa tushawahi kuwekeana hadi kipindi mimi naanza sijawa star. Aliniahidi 50,000 kweli akanipa. Sasa tunarudieni tena. Unanipa milioni 1.
Yanga akiingia robo finali mimi nampa milioni 1. Asipoingia mimi namchuna ngozi.
Mimi hapa tangu nizaliwe sijawahi kukamata hata 50,000, hela sina. Ila mimi kama Simba ataingia robo finali, naomba nichune ngozi mbele ya mamangu mzazi. Mamangu akisema mwanangu mwache, kofi.
Manzese pale, sio?
Ndio unapokaa pale.
Manzese pale.
Wewe washabiki wa Simba, robo amuyani amwingii robo makundi mwisho, Ateba tu hamna chochote. Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu.
Simba tunaenda mpaka finali, Yanga wanaishia makundi.
Nani?
Yanga wanaishia makundi hapo hapo watoboi.
Bwana, shukrani.
Na mimi nashukuru, lakini point moja inanipa nguvu kidogo. Sufuri imeondoka sasa hivi.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kwenda kama Mungu kakuongoza, ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?